This evening to encounter Him, to encounter His presence. Masalagabarusata, Shalagabaragasiata, Rabarabashalabarabasatanabasha, Rabababusa. Lord, we have not just come to any other service, but we have come to encounter you. We have come to hear from you, O God. We have come to be blessed by you, O God. Rababu Satayalebakus. Laragabaragabashalagabaragabasatayada. Rebababa Shandabarabashata. Lobarabashalabarabasiaka. Erabashata. Larabashata. Marobushata. Marabarabashata. Lorabasata. Orakusata Mante Salagabarashialaba. Roshata. Larushata. Reshatayande Basataya Rabusha. Marusha Takabasialaba. Erabashatakaya. Roshatakaya Rabasha. Marabashala Barabashialaba. Oh, twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Bwana tunakupa, Bwana tunakupa, Yawe tunakupa, Yawe tunakupa, Bwana tunakupa. Lord, we thank you. We worship. Thank you, O God. Bless the choir, O God. Bless the minister of your word, O God. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray and believe. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. Karibuni sana kwaya.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Haya, pigia Yesu makofi O God. We worship you, Jesus. We exalt your holy name, O God.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Imba, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Imba, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Imba, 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 you are Yahweh. Inua sauti yako mwabudu Bwana kutoka kilindini cha moyo wako. Oh, barusa hala barusa gala barusa la la la. Irika bakabaliza la la. Yazikiti mazaka bala. We give you glory, Lord. We give you glory, mighty God. We worship you, King of glory. Oh, matihi siti ya malaya. Mafukuza landia malasa la la la. Alusi ya bakaba. Mungu mwenye uwezo, Mungu wa baraka ni wewe Bwana. Matendo yako ni makuu. We give you glory. We give you glory. We give you glory. Sabiti kabakula baba. Yasukula badia bazakada. Bakahala bakidia lola la la. Ya uzabiti ya bazakada. La ukopo ya malese ya kubada basana bala. Kaka baba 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 baba. Oh, we glorify your name. Glorify your name. Glorify your name. You are worthy, Lord. You are worthy of praise. You are worthy of honor. I pray I share your word. Revelation and anointing come with power to transform lives, to heal the sick, to set us free. I thank you, Lord, you love me. Receive all the glory. Oh, be lifted. Oh, be glorified. Oh, we worship you. Oh, we worship you.
Too great. Oh, we worship and love you. Thank you for his time. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. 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 And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Tuheshimu neema ya Bwana. Amen. Tutaishi kushukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Na kwa sababu wewe umefika, wewe mtu wa maana sana kwa ufalme wa mbingu, unaenda mbali, utazuilika. Weka makofi kwa ajili ya wewe jirani. Amen. Amen. Asante kwaya, wapigie kwaya makofi mazuri wa kimataifa. Amen. Bwana wabariki sana. Naenda mbali. I want us to recite our verse, to remind ourselves Joshua chapter 1 verse 8 in New Living Translation. 1, 2, 3, go.
Meditate on it day and night, so you will be sure.
Sema vizuri sasa. 1, 2, 3, go, all of us.
Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do.
Amen. Glory to God. Sasa naomba wenye tuko nyuma tuje hapa mbele, tujaze viti ziko mbele sababu tuko kwa nyumba ya Bwana na hii ni nyumba yako, ni kanisa ambayo Bwana amekupea. So ukae kana kwamba uko kwa ile kanisa Bwana amekupea, uko nyumbani, na tutashiriki neno la Bwana pamoja na Bwana atatubariki. Amen. Hallelujah.
Amen.
Uketi vile ungependa tukifika mbinguni uketi, usikuwe mbakambecha tukifika mbinguni. Tuje tujaze hizi viti ziko mbele. Tujaze viti ziko mbele. Hakuna viti ziko special, hata hizi za mbili. Amen. Asante kwa kutii, Bwana kubariki sana. Ningependa twende kwa neno la Bwana. The book of Ezra chapter 8. Thank you. Ezra chapter 8. Ezra chapter 8 verse 21. Then I proclaimed a fast there at River Ahava, that we might afflict ourselves before our God to seek of him a right way for us and for our little ones, and for all our substance. For I was ashamed to require of the king a band of soldiers and horsemen to help us against the enemy in the way, because we had spoken unto the king, saying, The hand of our God is upon all them for good that seek him, but his power and his wrath is against all of them that forsake him. So we fasted and sought our God for this, and he entreated us by that one. Then we departed from the river of Ahava, and on the 12th day of the first month to go unto Jerusalem. And the hand of God was upon us, and he delivered us from the hand of the enemy, and of such as lay in wait by the way. Ningependa tusome Second Chronicles chapter 20.
1, it came to pass after this that also the children of Ammon, the children of... Kwa nini watu wanatoka? I wish tungesettle. Let us settle. Ni vizuri kuheshimu neno la Bwana. Amen. Hallelujah. It disturbs me a lot ukiona mtu ametoka. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout Judah. And Judah gathered together to ask help of the Lord, even out of all the cities of Judah. They came to seek the Lord. May the Lord bless the reading of his word. I want us to share today on a topic ambayo nimeita kwamba prayer and fasting that brings the results, ama mfungo na maombi ambayo huwa yanaleta matunda. Kwa maana mara nyingi watu hufunga na wakaomba na wakakataa kupata matokeo, ama wakakataa kuomba na wakakaa kwa hali fulani ambao wangeondoka. Lakini Mungu ametupea nafasi na sawa, leo ni siku yetu ya kufunga na kuomba, ndio ujue jinsi ya kufunga upokee matokeo. Ama mfungo ambao unazaa matunda. Maandiko yanasema kuna watu wawili walienda mbele za Bwana, na walipokuwa wanaomba, mmoja akasema, alikuwa Mfarisayo, akasema mimi hufunga mara mbili kwa wiki, mimi hutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Nakumbuka Yesu aliwaambia wale Mafarisayo, mnatoa fungu la kumi hata ya vitu vidogo kama pilipili, kama ndania. Na akawaambia lakini mnapuuza mambo ambayo ni ya umuhimu zaidi. Na akawaambia fanyeni yote bila kuacha hata hiyo kutoa fungu. Na sasa mmoja alitokea akamwambia, natoa fungu mara mbili na natoa fungu la kumi kwa uaminifu hata ya vitu vidogo. Ninafunga na kuomba mara mbili kwa wiki. Na akasema mimi si sawa na huyu mwenzangu. Na akatoka pale. Mwingine akatokea mbele za Bwana na moyo wa kunyenyekea na kutubu, akasema mimi ni mwenye dhambi ni rehemu. Na maandiko yanasema yule ambaye alitoka pale akiwa amehesabiwa haki ni yule ambaye alikuja na moyo wa kuvunjika. Taka tuone mambo kadhaa. Huyu Mfarisayo baada ya kusema hayo yote, hatuoni, sijawahi ona mahali pamoja throughout the Bible maandiko inasema na Mafarisayo wakaomba na wakafunga, jambo ikatendeka. Kwa sababu the intent ya kuomba ilikuwa ni kutimiza self righteousness ama kwa sababu nia ya kuomba na kufunga kwao mara mbili kwa wiki ilikuwa ni a religious activity. Na kanisa ya siku hizi somehow tumeangukia ule mtego, tunafanya mambo kidini, tunafanya kufunga na kuomba sababu as a church we are doing it. Tunakuja kanisa sababu ni jambo kanisa inafanya, lakini ningependa kuwa na motive kila mara ukija mbele za Bwana, kila mara ukisikia ni siku ya kufunga na kuomba, kuwa na kitu ambacho unasema hii Bwana ndio naleta mbele zako. Sema amen. Wale ambao tumesoma hapa itakuonyesha ambao walifunga na wakaomba, maombi ikawafaa. Hawakufunga na kuomba sababu ilikuwa kwa program. Hawakufunga na wakaomba sababu ilisemwa. Kulikuwa na agenda ambayo ilikuwa inawasukuma. Danieli, maandiko yanasema alijiweka kufunga na kuomba in Daniel chapter 9 ili atafute kujua, kwa sababu alijua majira ya watu wao kuachiliwa imefika. Kwa hivyo hizi maombi anafunga na kuomba, anafunga akiwa na agenda kwamba nataka nisikie kutoka kwa Bwana, nataka nione kile Bwana alisema kikitimia. Na wewe mwaka utafunga na kuomba ukimwambia Bwana, maisha yangu nataka nisikie jinsi unasema kuhusu maisha yangu, kuhusu hatima yangu, kuhusu watoto wangu, kuhusu watu wangu, kuhusu vitu vyote, mali yangu. Sema amen. Unajua hapa Ezra, maandiko yanatuambia kwamba walipokuwa wanatoka kwa utumwa, sikia hapa, mahali wanatoka It was triggered ama engendered by prayer and fasting ya Danieli. Wakati Danieli alifunga na kuomba, ndio akaambiwa majira imefika, na mwanzo ukaanza wale watu kutoka kwa utumwa. Sababu kuna mtu majira ikiwa imefika alisimama kwa nafasi ya kufunga na kuomba to activate, kuhakikisha imechocheka ikafanyika. Na kwa hivyo watu grupu ya kwanza ikaachiliwa na grupu ingine inaachiliwa wakati wa Ezra. Kwanza iliongozwa na Zerubabel. Na sasa hii ambayo inaongozwa na Ezra baada ya miaka kadhaa, maandiko yanasema kwamba walipoachiliwa, taka nikuonyeshe mambo fulani hapa. Walipokuwa kwa huu mto, Ezra akatangaza mfungo. Akatangaza mfungo wa kufunga na kuomba, maombi ya kufunga na kuomba. Kwa sababu gani? Number one, to seek of him the right way for us. Kutafuta njia ambayo ni nzuri ama ni ya sawa kwetu sisi. Sababu ile safari walikuwa wanaenda, kulikuwa na maadui ambao wangewazuia njiani. Lakini anasema hakumuomba mfalme awapee maaskari, sababu alikuwa amesema tuko na Mungu. Acha tuone pamoja, tuko Ezra chapter 8 verse 21. Anasema ili watafute to seek the right way for us, number one, for our little ones, number two, and for our substances. Ili watafute njia sawa kwa ajili ya watoto wao na ya mali zao. Kila mara ukitokea mbele za Bwana, kila mara siku ya kufunga na kuomba, unatarajiwa uwe na ajenda ya wewe kuombea watoto wako ama wote ambao wanaitanishwa na wewe na kuombea mali yako. Sema amen. Unahitajika uombee biashara yako inawiri. Unahitajika uombee watoto wako, Bwana awalinde na awainue, uwatangazie watakuwa wakuu. Sikia. Kwa hii dunia kuna wamama wengi sana, na naomba utakuwa wale ambao nitataja hapo mwisho. Kuna wamama huwa anatukana watoto wake, anamwambia, sitasema vile anawatukana, mnajua. Kila mara akifanya makosa anafuatishwa matusi. Na kuna mwingine akifanya makosa anamuita, anamwambia hii usirudie, wanaongea wanamaliza. Na anaelewa mtoto. Na kuna mwingine naye pia anaombea watoto wake mchana na usiku, kila wakati anawabarikia, anaongelesha vizuri. Hata wengine wakienda kama performance haijakuwa nzuri, akifika anafuatishwa matusi, mambo mazito mazito. Hiyo isaidie. Kama itakuwa nzuri, muongeleshe, mtie moyo, mwambie this is not your potential, you can do better. Umwambie na kujua, najua una uwezo mkubwa. Hiyo itaumba mambo makubwa zaidi ndani yake kuliko kumvunja moyo. Amen. Na so mwingine atavunja moyo, mwingine atamtukana, na sababu ya ile matusi, kila neno ikienda haiendi tu neno, inaenda in form of energy na inaumba hivyo tu kwa moyo, kwa akili yake, na inaumbika kwa realm of the spirit. Hata akiperform vibaya anasema, nisikia mama akiniita ng'ombe na mimi kweli ni kama alikuwa right. Lakini naomba Bwana atasaidia, tutakuwa na uwezo wa kujua wale chochote Bwana ametupea ni tukinenee vizuri, tuombee wakuwe wakuu kwa nchi. Haleluya. Kuna wengine wanaombea watoto wao kila wakati, na kuna mwingine hajawahi ombea mtoto wake maisha yake yote kwa hii dunia. Na sasa nakuuliza, unafikiri yule ambaye anaombea watoto wake kila siku hakutakuwa na utofauti na mwenye aombei watoto? Takuwa na utofauti. Lakini kabla uombee, na kuna mwingine atafunga na kuomba specific for the children. Kuna wengine hata hatujawahi fikiria kama unaweza ukafunga uombe watoto wako ama biashara yako. Unaona inaenda unaomba tu ile casual, you can launch deeper. Na kwa hivyo kila wakati ambao ni siku ya kufunga na kuomba, ninakushawishi ujitahidi uwe na ajenda, unasema Bwana, mambo matano mimi najileta kwako. Namba 2, jamii yangu itakuwa inachukua huu mwelekeo. Haya mambo hayajakuwa mazuri, lazima yabadilike. Unayasababisha kwa maombi yako ya kufunga na kuomba. Ni mtoto hafanyi vizuri, unamuombea Bwana, unamuombea. Sikia, mtoto mmoja alikuwa hafanyi vizuri wa pasa fulani, Akamwekelea mkono from this to head, sababu alimwombea na imani ikaingia. Na kwa hivyo kila mara ukiomba kuna kitu inafanyika. Kwa hivyo uombee watoto wako, uombee biashara yako, uombee taaluma. Kama ni biashara, it is illegal ukuwe mahali pamoja level moja. Let there be expansion, sababu utaomba na utangaze mambo. Utangaze the forces ambazo zinapiga zianguke. Kama ni taaluma haikubaliki ukae level moja. Sababisha kuinuliwa kwako viwango na viwango. Sisemi hakuna nafasi. Nafasi zipo. Hata si lazima ufanye kwa hiyo kampuni. Unaweza ukapata promotion na kupeleka kampuni nyingine higher rank. Amen. Niliangalia university moja, nilikuwa nafikiri kwa hiyo university highest rank ni director. Director sawa ni kama branch. Lakini niliona director akitransfer to higher rank elsewhere na mwingine na mwingine. Kwa hivyo kila wakati kuna nafasi yako ya kuinuliwa juu zaidi. Utofauti ni mambo mawili. Number one, how do we think? Mwingine anaangalia, anajiangalia kwa mahali huko tu, ninafika hapo. Think outside the box. Kuna mambo makubwa ambayo Bwana ametuwekea. Amen. Haleluya. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakatafuta, wakatangaza mfungo, wajiombee, waombee watoto wao na mali yao. Mali yao, biashara yako iko pale. Na maandiko yanasema ili wajue njia ambayo ni nzuri. Unajua, nilikwambia kila mara nyingi mambo yanakuja ndani yetu kwa mfano wa mawazo. Na yale mawazo yakiumbika ndani yetu, tukia meditate yanaumbika. Na yakiumbika yanatufanya tuamini. Na tukiamini we can act, sababu tumeamini jambo. Na tukifanya imani ikiumbika, tukifanya ama we act, tunapokea matokeo. Na so hata kila wakati ukiona hali ambayo inakaa haiwezekani, usifikirie haiwezekani. Anza kufikiria how can this be? Na uanze kufikiria kuna njia. Hata kama inakaa ngumu kuna njia. Ikiumbika kuna njia. Somehow utakuwa na njia na utatoka. Kwa hivyo hao wapendwa wameachiliwa wanatoka, lakini wanajua ile njia wanaenda kuna adui, kuna watu ambao wana uwezo kuwashinda. Na huyu Bwana hajasema wapewe askari kwa mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu 42 verse 22 nasema, I was ashamed to inquire the king of the battle soldiers and horsemen, saying, alisema mkono wa Bwana is upon them for good that seek him. Kwa maana alisema mkono wa Bwana uko juu ya wale ambao wanamtafuta ili awafanyie wema. Kila mara ukiwa ukifanyika wa kumtafuta Bwana, mkono wake unakuwa juu yako ukutendee wema. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako ukutendee wema, haijalishi adui yako kiasi gani ama ako wapi, haijalishi wale ambao watakuzuia wanatoshanaje, mkono wa Bwana wenye uwezo utakuinua na kutendee wema. Na njia moja ambayo ni ya kufanya mkono wa Bwana ukuwe juu yako is to pray and fast. But his power and his wrath is against them that forsake him. Lakini uwezo wake na ghadhabu yake iko kinyume. Mkono wa Bwana uko upande wa wale wengine, na hiyo itoshi. The opposite is true. Iko against wale ambao ni maadui zake, na ghadhabu yake anasema iko kinyume na wao. Kwa hivyo hiyo ndio sababu hakumuomba mfalme ampe askari. Na kwa hivyo sababu alijua hatuna askari, kwa sababu alijua hatuna protection. Bwana ndiye atakuwa ngao yetu, Bwana ndiye atakuwa askari wetu, Bwana ndiye atakuwa mlinzi wetu. Na kwa hivyo jinsi ambavyo tutafanya ni kufunga na kuomba ili Bwana atuongoze kwa njia sawa. Kile ambacho tutafanya ni kumtafuta Bwana ule mwelekeo ambao atatupea. Na wakafunga na wakaomba. Then verse 23 nasema, so we fasted and besought our God. Kwa hivyo tukafunga na kuomba na tukamtafuta Bwana kwa sababu ya hii jambo. Maandiko nasema naye akatukubali. Hey. Naye Tutakabali. Yaani kwa njia nyingine akatusikia na atakatukubalia. Kila mara ukijiweka kufunga, ndio nimekwambia usifunge bila kusudi. Utakuwa umefunga kama Farisayo kutimiza ratiba. Kila mara ukifunga kuwa na kusudi. Na kusudi zetu mwaka huu, moja, kuombea jamii yako, kuombea familia yako, kuombea watoto wako. Namba 2, kuombea biashara, kuombea mapato. Namba 3, kuombea huduma. Uko na mambo mengi ambayo unaombea yachukue mwelekeo mzuri. Jamii yako lazima ilete baraka, si ya kuleta kilio. Watoto wako Bwana walinde mchana na usiku. Wengine una tayari Bwana akupee. Amen. Mapato yako lazima yabalike. Haitabalika tu sababu umesikia neno na ukasema amen ikaisha. Kuna nafasi yako ya kuchochea na kusababisha kupitia kufunga na kuomba. Kuna njia yako ya kuinquire from the Lord ili Bwana akupe mwelekeo jinsi utaikuza. Haleluya. Wakati unafunga na kuomba, aufungi na kuomba ndio Bwana afanye. Huo unafunga na kuomba ili usikie kile Bwana atakunenea ama ule mwelekeo Bwana atakupea. Sababu wakati umefunga na kuomba, your spiritual antennae are ever sensitive. Na kwa hivyo unaweza ukasikia kwa wepesi kile ambacho Bwana anakupea, ule mwelekeo Bwana anakupea, na ukichukua na ukianza kutenda. Niambie wapendwa hapa, Bwana akikupea wazo, ifanye kwa bidii yako yote, usifanye hapa. Tuliona Yusufu alipo tafsiri ile ndoto na akajua kutakuwa miaka 7. Aliweka chakula ambacho kilitosha. Wakati alikiuza hata mwaka wa kwanza peke yake na wa pili alikusanya pesa yote ya nchi yote, mtu mmoja, sababu alijua idea moja. Na alipochukua nafasi akafanya strategy nzuri for 7 years. Pesa yote ya nchi yote mtu mmoja. Why? Alipewa nafasi. Yule mama wa mafuta aliambiwa enda uombe vyombo, usiombe vichache. Hakuambiwa ni za nini, lakini sababu amejua ni nabii amesema, sijui aliomba kiasi gani, lakini maandiko yanasema zote aliomba alijaza. Kila mara ukipokea maagizo ya kwanza yatende kwa moyo wako wote, sababu hujui ya pili itakuwa nini. Huenda ikawa hiyo ya pili, hiyo ya kwanza ndiyo ngazi yako ya kubadilisha mambo yako kabisa. Amen. Nikwambia wale bwana watatu walipewa msalaba, wakawa faithfulness, ubebe msalaba wako kwa uaminifu. Lakini along the way wakakatakata, lakini mmoja akawa mwaminifu. Kumbe ndio ilikuwa ngazi ya kuwavukisha hatima yao. Wakati wamefika kwa maji, wakaambiwa sasa hii maji kila mtu atatumia msalaba wake kulalia ndio avuke ile ng'ambo nyingine. Mwingine yake alikata ikatoshea kwa mfuko, mwingine akaiweka kwa shingo. Hiyo itamvukisha. Lakini yule ambaye alibeba kwa uaminifu ikawa ni nafasi yake. Amen. Maandiko yanasema hivi, baada ya kumwomba Bwana na akawasikia. Kwa hivyo kila mara ukimwomba Bwana, kila mara ukijiweka kufunga na kuomba, kuwa alert kusikia, na Bwana atakuongelesha, na akikuongelesha atakupa mwelekeo wa njia ambayo ni ya sawa. Maandiko yanasema Bwana akawasikia na akawaonyesha njia sawa. Verse 31 inasema, and we departed from the river of Ahava and on the 12th day of the first month to go to Jerusalem, and the hand of God was upon us and delivers us from the hands of the enemy and of such that lay on the way. Anasema na wakaondoka pale wakaenda ile hatima ambao walikuwa wanaenda Yerusalemu siku ya 12 ya mwezi wa kwanza. Wakaondoka wakaanza safari, na mkono wa Bwana ukawa juu yao, sababu waliomba mkono wa Bwana uwe juu yao. Baraka zako ziwe na macho yako yawe hii kwa mkono kweli, hii mkono wako Safari. Wanaanza safari kwenda wakiwa wanajua adui yuko njiani, lakini mkono wa Bwana uko juu yetu. Tunaenda hii njia ni hatari, lakini mkono wa Bwana uko juu yetu, sababu tumeomba. Kila mara ukiomba, wewe unasafisha njia ambayo unaenda in future, inakuwa safe. Na si majira ya kuomba na uvivu. Kila mara ukisikia ni majira ya kufunga, jitahidi mpendwa, sababu unatengeza future yako. Haujui ni adui gani angesimama kwa njia, lakini ukiomba na kufunga unawaondosha kwa njia. Wakaanza safari, na maandiko nasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Mkono wa Bwana ukawa juu yao, hata kama adui alikuwa. Oh, kumbe hapa inaleta, tusome pamoja. Ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi. Mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao wakienda. Akatuokoa na mkono wa adui. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, hakuna mkono wa adui, awe ni mchawi, awe ni mganga, awe ni mtu gani ambao unaweza ukafaulu kinyume na wewe. Kile ambacho unahitaji kupambana kila wakati, kila siku, ni kuhakikisha mkono wa Bwana uko juu yako kwa kila hatua unapiga, kwa kila safari unaanza, kwa kila biashara unafanya, hata mkono wa Bwana uwe juu yako. Kwa kila hatua unapiga unamwambia Bwana, mkono wako uwe juu yako kila siku. Na mkono wa Bwana anasema akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutupulizia njiani. Kuna watu wanapulizia wengine njiani, ama watu ambao wanangojea wengine wakiwa mafichoni kwa vikona vikona ili wawanase. Akawaokoa nao wote, sababu walifunga na kuomba. Kwa hivyo inakuonyesha jinsi ambavyo mfungo, nguvu za kufunga na kuomba kunaleta uwezo wa kuondoa adui zote kwa njia zao, kwa kuondoa watu wote ambao vitu vyote vinaweza leta vikwazo kwa njia zao. Amen. Sababu waliomba na kufunga ili Bwana aonyeshe njia, Bwana akawatangulia. Kwa hivyo takuwa na kuonyesha pointi kadhaa ambazo zinafanyika wakati watu wanafunga na kuomba. Na watu wamesema ile maombi ya kufunga, unafunga ukiwa na jambo fulani la kufungia. Unamwambia Bwana hii, na ni kuifunga na kuombea kweli, si kufunga tu. Why? Kwa sababu ile njia ambao walikuwa wanasafiri walikuwa wanajua haiko nzuri. Kwa lugha nyingine hawajui vizuri. Na Mungu anasema hivi kwamba Joshua chapter 3 verse 4 anasema ile njia ambayo mnakwenda, ile njia Bwana ataongoza mtu. Kila mara haunjui kila siku ile njia Bwana atakuongoza. Hata mkono wa Bwana uwe juu yako. Na maandiko yanasema hivi, Isaiah chapter 30 verse 20, and you shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it, when you turn to the right or to the left. Kwamba utasikia sauti ikikwambia hii ndio njia ya sawa, tembea kwa hii njia. Ukigeuka upande wa kulia ama kushoto, utasikia sauti ikikuonyesha, ikikwambia hii ndio ya sawa, itembelee. Kile ambacho ningeomba Bwana atusaidie ni kila mara niwe na uwezo wa kusikia hiyo sauti ikiniambia hii ndio ya sawa. Ni kila mara uwe na uwezo wa kusikia hiyo sauti ikikwambia usitembee hiyo njia, tembea hii njia sawa. Njia moja ya kuona huo uwezo wa kusikia ni kupitia kufunga na kuomba. Amen. Na hii 2026 Bwana akakunenea kila wakati akikuonyesha njia ambayo ni ya sawa. Na maandiko yanaendelea kutuonyesha watu wengine ambao walikusanyika kinyume na Israeli. Maandiko yanasema in Second Chronicles, mahali tumesoma chapter 20 verse 3, kwamba wakati Yehoshafati aliambiwa kwamba wamekusanyika wafalme wenye uwezo kuliko ili kuwapiga, aliogopa sana. Na alipoogopa, maandiko yanasema he declared a fast. Verse 3 inasema he feared and he set him to seek the Lord and proclaimed a fast throughout Judah. Akaogopa sana na akajiweka kumtafuta Bwana, na akatangaza mfungo wa Yuda yote. Verse 4.
And Judah gathered themselves together to ask help of the Lord, even out of all the cities of Judah, and came to seek the Lord.
Na watu wote wa Yuda wakakusanyika ili kuja kutafuta msaada kutoka kwa Bwana. Nataka nikuonyeshe jambo. Wamevamiwa na wafalme wenye uwezo kuwaliko. Ile hali ambayo inawakumba hawana capacity, hawana uwezo. Na kwa hivyo the only way of escape ni kufunga na kuomba, which is affordable to everyone. Everybody can afford to pray and fast. I assure you 100%. Haitaki resources, inakuhitaji wewe. Amen. Haihitaji jirani, haihitaji consultation, haihitaji anything. Na maandiko inasema wakati mambo yamewainukia ambayo hawana uwezo, wafalme wenye uwezo kuwaliko kuangamiza, hawako wanatokea wawapiga, alafu ni kuwamaliza. Maandiko inasema aliogopa sana huyu mfalme na akajiweka kutafuta Bwana na akatangaza mfungo kwa Yuda yote na wote wakakusanyika. Niliongea power of unity, watu wakusanyika pamoja, mambo makubwa yanatendeka. Na wakakusanyika wakiwa wamefunga na kumuomba Bwana ili awakomboe na wale wafalme ambao hawawezani. Nimekuja kuambia hivi kwamba mpendwa, kama kuna mambo ambayo unapambana nayo unakaa huna uwezo, njia ndio hii. Unaweza ukayamaliza peke yako kupitia maombi ya kufunga na kuomba. Kama unapitia mambo ambayo ukiangalia unaona giza kutoka mwanzo na mwisho, nimekuja kukuambia kuna njia, you can do something. And what you can do is not too expensive, you can afford. 24 hours can change, you can change everything ambao unaona kana kwamba imekaa long term, ambayo inakaa kana kwamba haiwezekani, inawezekana kupitia kufunga na kuomba na kwa imani. Na kwa hivyo alipotangaza wakakusanyika, wakakusanyika wakifunga na kuomba wote. Maandiko yanasema hivi, verse 4, and Judah gathered, and Jehoshaphat stood to the congregation of Judah in the house of the Lord before the court.
Na akasimama akafanya maombi. Sitasema hayo maombi yote kwa sababu ya wakati na kuna kile nataka nikuonyesha. Lakini Yehoshaphat akasimama na akaomba. Na alipomuomba Bwana, Bwana akamjibu. Kila mara watu wakijionyesha kuwa wanamtafuta Bwana kupitia kufunga na kuomba, genuine, kuna agenda ambayo inawasukuma. Hajafanya tu kindini, Bwana aliongea kama vile anasikiza hao wengine. Bwana huwa anajibu. Na kwa hivyo aliposikia na akajibu, alijibuje? Maandiko inasema and he said, acha tusome verse 15. Verse 15 nasema, and he said, hearken to him, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem, and thou king, thus saith the Lord, be not afraid, nor be dismayed by the reason of the great multitude, for the battle is not yours, but God's.
Sababu hauna uwezo wa kupigana, sababu hao watu wana uwezo kukuliko, na sababu umejua uwezi. Sikia, huyu mfalme angesema tutajitahidi kwa uwezo wetu, angewaambia tu, angewasema hii vita ni sisi tutapigana na washindwe, lakini sababu aliona hana uwezo akamkimbilia Bwana. Na maandiko inasema naye Bwana anasema vita hivi sasa, sababu una uwezo ni nyingi kukuliko, usiogope sababu ya watu. Kila mara ukiingiwa na uoga, frustration will follow. Na mimi nimekuja kuambia kuwa hodari kwa mambo yote na kuwa moyo shujaa, kwa maana ushindi Bwana amekupea kila wakati. Hata vita zikiwa kiasi gani, you are bound to win. Hauna nafasi ya kushindwa. Bwana ameziweka vile ili ainue mambo yako. Ameziweka zinatokea ili zikuinue kiwango kingine. Huwa hazitokee kukumaliza. Mambo hayatokee kuzamisha watu wa Bwana, utokee kuinua. Bwana Mungu, neno la Bwana likamwambia, kaje tumwambia kwamba
Hizi vita sasa si zako, ni za Mungu. Kila mara ukiinvolve God in your battles, he takes over. Anachukulia sababu umemuingiza, umemkaribisha, umejinyenyekeza, ukamwambia Bwana siwezi. Kwa njia ya kufunga na kuomba, Bwana akachukua hizo vita, akasema sasa hautazipigana. Ile ambayo umefanya ni kama wakati umefunga na kuomba, you die to yourself and God anatokea. Amen. Ama you dissolve yourself ndio Mungu aonekane, ili yani unajiattach to God ili Mungu akachukua zile vita, akawaambia hizi vita hautahitaji kuzipigana. Ya Kiswahili inasema hivyo. Bwana akawaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni vya Mungu. Mungu akachukulia zile vita tayari, sababu amefunga na kuomba wote. Bwana akachukua zile vita, na maandiko yanasema hivi kwamba alipozichukua vita aliwapea mwelekeo, na walipotangaza wakaanza kuimba na kusifu. Hiyo ni kwaya. Ndio maana naomba kwaya yetu itakuwa inaimba. Jua alikuwa anasoma hii maandiko akaona kitu imenifurahisha kwamba they were sing to the beauty of the Lord. Acha nione kama nitapata hiyo verse 17 nasema, you shall not need to fight in this battle. Set yourself and stand still, see salvation, Lord. Ehe. Verse 20 nasema, early in the morning, verse 19 nasema, the Levi children and the children of Kohath stood and praised the Lord so with loud voice high. Hao ni wanakwaya wakaimba wakimsifu Bwana katikati ya vita, wakamsifu Bwana sababu wako na imani na wamesikia neno la Bwana. Lakini nabii akatokea akawaambia, kile mnahitaji ni kumwamini Mungu mthibitike. Believe the Lord your God, verse 20, you shall be established. Na akawaambia na muamini watumishi wake na mtafanikiwa ama mtastawi. You shall prosper. Prosperity kwa wale ambao ni wa Mungu is tied to men of God ambao tunawaamini ambao Bwana ametupea. Amen. Lakini uthibitisho nao uko kwa Bwana. Verse 20, 21 anasema, and when he consulted with the people, he appointed, that's the verse I was looking. But tuwekee kwa Kiswahili verse 21. Second Chronicles chapter 20 verse 21. Ikifika tusome.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, "Mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele."
Nataka nichukue nafasi. Wakimsifu katika uzuri wa utukufu. Hawako wanaimba tu ipite. Wanamsifu Mungu katika utukufu. What they are praising God in the beauty of his holiness. Wanaimba kutoka mahali fulani. Ile wimbo kuna kitu inafanya. Kwa hivyo ndio naomba hata kwa yetu Bwana atawatia mafuta mabichi. Kila mara ukiimba kuna kitu kinafanyika. Ukiimba nguvu za giza zinavunjika. Si kuimba ratiba ipite. Unaimba under the anointing of God. And maandiko yanasema na wakati walianza kuimba praising God in the beauty of his holiness, verse 22. Mungu akatuma kuchanganyikiwa kwa wale maadui wakaanza kupigana wao kwa wao. Why? Kuna watu wanasifu God in the beauty of his holiness. Kuna watu wanamsifu katika uzuri wa utakatifu wake. Kuna watu wanamsifu katika uzuri wa utukufu. Inasemaje verse 22?
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
In the beauty of his holiness,
Bwana akaweka maadui yao juu ya Waamoni na Moabu na mlima wa Seiri, waliokuja kushambulia Yuda, nao wakapigwa.
Yaani Bwana akawachanganya hao wanasifu in the beauty of holiness.
Sifa zao zinatokea mbele za Bwana kama manukato. Sifa zao zinakubalika mbele za Bwana. Sifa zao zina activate God, zinachochea Mungu apigane vita zao. Akawatumia kuchanganyikiwa, wakapigana wao kwa wao wote wakamalizana. Na maandiko inasema hivi kwa haraka inasema verse 25 ni Jehoshaphat. Tusome.
Naye Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakakuta miongoni mwao mifugo wengi sana, mali, mavazi na vitu vya thamani walivyojinyakulia zaidi kuliko walivyotaka kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana.
Yaani baada ya kile ambacho kilitendeka, hawakupigana vita. Zile ambazo zilionekana kuwamaliza, walikuja kuteka nyara, wakapata mikufu ya dhahabu, wakapata mali nyingi ya thamani ya watu wakiwa wamekufa. Hao ilikuwa ni kutoa tu na kukusanya, kutoa na kukusanya, siku 3 za kutoa mikufu na vitu za thamani. Na maandiko yanasema wakapata nyara nyingi sana. Sasa nikuonyeshe, ilitokea kama threat kuwamaliza, lakini walipojua jinsi ya kufanya, ikawa ni platform ya kuwaletea utajiri, ikawa ni njia. Jambo lingine prayer and fasting inafanya, number 1, inafunguanga njia ya wealth transfer, uhamisho wa utajiri, number 1. Pia inaleta kibali. Ukipokea kibali itasababisha pia uhamisho wa utajiri, inasababisha milango mikuu ifunguke. Inaleta kibali, inaleta kufunga na kuomba kunaleta kibali. Unakumbuka Esther akasema niombee na mfunge siku 3 nami nitafanya hivyo. Si aombewa akiwa ombi, mimi pia. Kwa hivyo hata kila mara ukiwa na mambo yako, ukiombewa pia wewe jiombee, jitahidi. Amen. Mkishikana mikono, hata wewe anasema nitajiombea na maids wataniombea na nyinyi mniombee nipate kibali. Na alipotokea mbele za mfalme akapata kibali na taifa yote ikakombolewa sababu ya kufunga na kuomba. Mordekai ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kufunga na kuomba. Point number 2, inavunja nira ama mipangilio ya adui, of which sio tumeona na wewe imefanyika pale mwanzo, imetuma ambush kwa maadui number 2 wakati wa Jehoshaphat. Pia wameondoshwa. Wakati wa Mordekai pia kile ambacho kilikuwa amepangiwa wauliwe hawakufa, badala yake it unlocked and destiny. Prayer and fasting unlocks destinies. Alikuwa amekaa kwa gate siku zote, lakini wakati jambo ilikuja ya kufanya kile ambacho kwa ndani yake kichocheke, alipochochea, mara nyingi yale mambo ambayo yanatokea mazito, hiyo si agenda. Agenda is for God to lift you. Agenda ile ambayo adui amekusudia kwa Mordekai ni kuwamaliza, lakini ya Mungu ni kutumia hiyo platform amuingize ikulu, amfanye vice president bila kutumia IEBC. Lakini nini kitafanyika? Atahitajika alipe gharama ya kujua hapa kama si Mungu sisi tumekwisha, ya kufunga na kuomba. Amen. Jehoshaphat, Bwana anataka awaletee utajiri nyara ya siku 3, asubuhi mpaka jioni, sijui kama walikuwa na kesha. Lakini ili ujue ni Bwana amefanya, si kwa uwezo wenu. Ndio hao wafalme watatu wamekusanyika. Kwa lugha nyingine, Mungu amewaletea utajiri wa mataifa matatu, lakini haijakuja in form. Unajua wakati mwingine wapendwa, Bwana nipe mataifa, lakini Mungu hakupeagi mataifa, chukua.
Anayaleta kwa njia ambayo mkipewa watu watatu kila mtu atatoroka. Amen. Nipe utajiri wa mataifa, ndio hayo amekuinukia vita. Ni upigane ndio ushinde, ndio upokee utajiri wako. Na kwa hivyo Mungu anamletea utajiri wa mataifa, lakini haijakuja ina form ile ambayo kila mtu anaweza ona. Lakini baada ya kumengage God, Mungu akamwonyesha njia. Kuna utajiri huu umefichwa wapendwa, na inachukua kufunga na kuomba ndio Bwana anakupea mwelekeo ama anakuonyesha na anaipeana kwa mikono yako. Bila hiyo hata watu waking'ang'anaje inakuwa ni ngumu. Amen. Na kwa hiyo tunaambiwa kwa siku 3 wakakusanya utajiri na mali nyingi ya wale ambao walikuwa wamekuja, wale ambao walikuwa wanaonekana kana kwamba wanawamaliza. Then maandiko nasema verse 27, and they returned every man of Judah and Jerusalem and Jehoshaphat and the forefront of them to go again to Jerusalem with joy, for the Lord had made them rejoice over their enemies. Wale ambao walikuwa wamesononeka, wale ambao walikuwa wanaona maisha imefika mwisho, maandiko nasema wakarudi na furaha, kwa maana Bwana aliwafanya wafurahie. Kwa maana walifunga na kumtafuta Bwana, Bwana akawapea nafasi ya kufurahia. Na mimi naomba huu mwaka, kila wakati ukijiweka kumtafuta Bwana, Bwana atakupea nafasi na sababu ya kutabasamu. Bwana atakupea sababu ya kufurahia na kurudi na furaha. Hautaanzisha huu mwaka, utakuwa mwaka wako wa kuona kicheko kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakarudi na furaha, wakarudi na kicheko, wakarudi na utajiri, wakarudi na baraka za Bwana. Na maandiko inasema hivi kwamba and the fear of the Lord God, verse 29, the fear of God was on all kingdoms of those countries. Na wote ambao walisikia huo uvumi, wale ambao walisikia kuna watu walikuwa wamekusanyika, lakini walipigana wao kwa wao. Maandiko inasema kicho cha Bwana ama utisho wa Bwana, wakaingiwa na woga na kukawa na utulivu wakati wote mfalme Yehoshafati alikuwa hai. Naomba Bwana akakupiganie vita ambavyo vitasababisha ukae kwa amani miaka mingi. Naomba Bwana akakutangulie kwa mambo yako, ili wengine wakitaka kufanya jambo wakaogope. Na inafanyika kwa wale ambao wanamtafuta Bwana kwa bidii. Maandiko inasema all the surrounding kingdom they feared the Lord because of Jehoshaphat. Na kulikuwa na utulivu. For God gave him rest all round. Kwa maana Bwana alimpa utulivu ama pumziko pande zote. Sasa nikuonyeshe jambo hapa. Huyu Yehoshafat baada ya kurudi na furaha, baada ya kurudi na ushindi, na mataifa wengine wakasikia, maandiko yanasema kukawa na utulivu. Hata wale ambao walitaka kupigana naye walikuwa wanaogopa kwa kile Bwana alikuwa ametenda. Na kukawa na utulivu wakati wote ambao Yehoshafati alikuwa, kwa maana Mungu alimpa pumziko. Na mimi naomba huu wakati na huu mwaka wote Bwana akakupe pumziko. Kukawa na utulivu kwa maisha yako, ukawa na pumziko pande zote.
Amen.
Hata kama umepigana vita miaka ngapi, hata kama kuna mambo umepambana miaka na miaka, huu mwaka Bwana akakupe pumziko. Na atakupa pumziko by the reason of understanding something, kwamba kuna kitu naweza nikafanya, hata kama hii hali yangu ni nzito, naweza nikaiondosha mamlakani kupitia kufunga na kuomba. Hata kama imekaa miaka, hata kama imekaa kana kwamba ni stronghold inashikilia kwa nguvu, kama this kind. Maandiko yanatuambia in Matthew kwamba kulikuwa na bwana mmoja ambaye mtoto wake alikuwa na kifafa miaka yote. Alikuwa si mtoto, alikuwa amekuwa na miaka. Kwa maana maandiko yanasema ukisoma chapter 17 verse 21, aliulizwa for how long, akasema tangu utotoni. Lakini Yesu anasema this kind, namna hii haitoki pasi kufunga na kuomba. Kwa hivyo nakwambia wakati umefunga na kuomba, hata yale ambayo yanakaa this kind, yale Power ni notorious, ni kama iko katili, inasikia maombi ya kufunga na kuomba. Na ukitokea hivyo, hautaangalia hali jinsi ilivyo, utamwangalia Bwana jinsi ako mkubwa, na utaona utulivu kwa maisha yako. Usikubali kukaa na mambo ambayo yapendi. Bwana amekupea nafasi ya kubadilisha. Kile unahitaji ni kutambua kwamba sina uwezo, lakini Bwana nikifunga na kuomba ataniwezesha. Tumepata pointi ngapi? Number one, tumesema it generates power inaleta uwezo wa kubadilisha yale ambayo hayawezekani. Number two, inaleta kibali. Umeona Esther, ambacho kinaleta wealth transfer, ambacho kinasababisha milango mikuu ifunguke. Number three, I want to use a case. Number three, it unlocks destiny. It unlocks destiny. Hatima ambayo imekaa caged kupitia kufunga. Hata huyu kijana alikuwa hatima yake imetamatishwa, lakini sababu Yesu anawaambia, Yesu alikuwa anafunga na kuomba na anawaambia wengine, this kind ambayo inatamatisha hatima inaweza pia ikaondoshwa kupitia kufunga na kuomba. Kwa hivyo kila mara tukimtafuta Bwana tunapokea njia sawa. Namba 2, mkono wa Bwana, kufunga na kuomba unasababisha mkono wa Bwana ukuwe juu yako, na mkono wa Bwana ukiwa juu yako hakuna vita utapoteza. Vita zote, hakuna adui hata kama ako kiasi gani ambaye anaweza akasimama njia yako na akafaulu. Number 3, when you pray fast, God hears you. Bwana anakusikia na anakujibu. Amen.
Amen.
Tumeona pale anasema, and when we prayed, God entreated us. Alitusikia na akatuongoza njia sawa. Na alipoongoza kina Ezra, walienda kwa miezi 4. Hiyo safari ilikuwa ya miezi 4. Hakuna adui alisimama mbele yao miezi yote 4. Walienda mpaka wakafika vizuri. Why? Sababu walipita na walisafiri kupitia kufunga na kuomba. Amen.
Amen.
Tumesema inaleta kibali, kibali the favor ambayo tumesema inaleta wealth transfer, na pia inafungua milango mikubwa. Pia kibali, that favor is also called grace. Grace is the enabling power of God. Inakupa uwezo, kuwezeshwa kufanya mambo na Mungu, kuwezeshwa kupokea utajiri ambao hujapigania, ni kuteka nyara. Why? The enabling power of God has done it. Kukuwezesha kuingia ikulu. Why? The enabling power of God bila kung'ang'ana. Kukuwezesha ufanye yale ambayo hayawezekani kwa uwezo wa kawaida, kwa sababu kibali cha Bwana kiko juu yako. Amen. Hallelujah.
Amen.
It generates power to end battles. It generates power to end long-term issues ama long-term battles. Hata kama vitu vimekaa miaka na miaka na miaka, you can terminate it by prayer and fasting.
Amen.
Why? When you pray and fast, si wewe tena. You are dying to yourself. Na Mungu anainuka. Ni imani inajengeka ndani yako. Ni unamuomba Bwana na unanyenyekea naye Bwana anachukulia vita zako. Yaani Bwana anazichukua kama vile alichukua wakati wa Yehoshafati. Na Bwana akichukulia vita zako, hata kama zimepigana miaka ngapi, wewe unaweza anza kufurahia. Mwisho wako unakuwa ni shangwe na kushangilia na kufurahia, ni kurudi kwa amani na kwa furaha kama Yehoshafati, kwa maana Bwana alichukulia vita zake. Amen. Akichukulia vita, when you humble yourself na umtafute Bwana kwa kufunga na kwa bidii, hata kama hali iko aje, na Bwana achukulie vita zako. Hiyo ndio jambo moja tu nafaa utafute. Bwana, nimechukua vita zangu, mkono wa Bwana uko juu yangu. Atazipigana kwa njia ambayo hakuna mwanadamu alifikiria kama zaweza pigana. Anazipigana kwa njia ambayo hakuna mtu anajua, ni yeye peke yake.
Sasa nikuonyeshe, Mungu akianza kupigana vita atumiangi ile formula tunajua. Anaweza akafanya adui wapigane wao kwa wao kama Yehoshafati. Na mimi naomba ikafanyike huu mwaka. Wale ambao wanakuinukia wanakuita, Bwana akawasababisha wapigane wao kwa wao. Wakikusanyika wasikubaliane. Wakikusanyika kukupangia maovu, ikawarudia kwao mara saba.
Amen.
Pia Mungu anaweza akatumia malaika. Kwingine maandiko inasema alituma malaika Egypt alipokuwa anawatetea, alituma malaika mmoja, si wawili. Akatembelea kila nyumba in one night. Kwa hivyo is a terrible thing to fall in the hands of the Lord. Lakini pia Bwana wakati anakupigania ni jambo la kufurahisha sana, kwa maana akichukulia vita zako zile ambazo unaona uwezi. Nimekuja kukuambia usikae ukisema mimi siwezi. Uko na Mungu mkuu ambaye ako na uwezo.
Amen.
Na huyo Mungu amekupea formula. Maandiko yanasema yale ambayo yalitendeka ya Biblia ilitendeka iwe kioo, ili tuweze kukaangalia na tukajua watu wakifanya hivi, haya ndio matokeo wanapata. Na wewe ukiyafuata utapokea yale matokeo. Lakini naomba nikutie moyo mpendwa, kwa sababu najua Bwana anakupeleka mbali, kwa sababu najua Bwana, wakati mwingine vita zinatokea, unaona vita, lakini Mungu huwa anatafuta tu kitu kidogo, huwa ni platform ya kubadilisha mambo yako ama kukuinua. Lakini jinsi ambavyo utaiona au utaiona tu, lazima kitu kiumbike kwa akili yako, wazo kwamba hii mambo ni mazito kuniliko na nimetambua, lakini hayako yanizamishe, hayatanizamisha kwa vyovyote vile. Nitamlingana Bwana, nitamtafuta kwa bidii mpaka aonekane. Ukiwa na that right mindset, hiyo ndio mwanzo. Lakini ukiona useme hatima yangu imesemwa, imefika, vile nilijua tu, imani inakufa na shetani anapata nafasi. Lakini ikija useme hata mkija 10 niko tayari kupambana, niko na uwezo. Hiyo ni faith, imani inaumbika. Na imani haiumbiki kabla hujasema. Na namba 2, kabla iondoe kwa mawazo yako, hata kama itakuwaje, ninajua mimi zaidi ya mshindi, Bwana amesema. Na kwa hivyo ikiingia hiyo mawazo, namba 2, au kumtafuta Bwana kwa maombi. Ukienda kumtafuta Bwana kwa maombi jinsi hiyo, ile hali anaisuluhisha kwa njia ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akajua jinsi ulitokea, kwa sababu it was a test of your faith, kwamba mambo yakitokea jinsi hii, what will you see? Utaona imani ama utaona kuishi, kuchanganyikiwa ama kufika mwisho. Unakumbuka Joshua, wale 10 walipoleta ripoti walisema nchi ni nzuri kila kitu, lakini wale watu wako pale tusahau kwenda kule. Sisi tunatoshana na panzi, wanaweza wakatuweka 10 kwa mikono, si unaweza ukashika panzi 10. Lakini wengine wanasema hata kama hali iko ile vile Bwana amesema, hiyo ndio. Mwingine anaongea vile, wengine wanaongea kile kinaonekana, na watu wanapenda ama naturally tuko na majaribu mengi ya kuamini kile kiko at hand kuliko kile Mungu amesema. Hao ambao tukijua kile ambacho kinaonekana kama reality ilikuwa tu ni kitu ni balloon tu, kibonyeza tu inaisha. Hao ambao kile ulikuwa unafikiri mlango umefungwa, hata hujafungwa unasukuma tu unafunguka wenyewe. Akasema hapana, we are well able. Lakini kile ambacho kile kimesemwa, watu akili za watu zikachukua kile, na hiyo ikawasababisha wasifikie hatima yao. Kama Yehoshafati angeangalia vile mambo yalivyo na aseme tumekwisha, wangekwisha kweli. Lakini sababu alijua there is an exit, na akachukua hatua kumtafuta Bwana, Bwana akatengeza njia na akamuonyesha, hey, it was not even more about the battles, it was about wealth transfer, it was about giving you peace the rest of your life, upumziko. Kwa hivyo mambo mengine, vita zingine zinatokea ili Bwana akupe pumziko, lakini anahitaji ujue strategy ya kupigana. Anahitaji aweke sifa ili wengine wakuogope.
Anahitaji aweke sifa ili ujulikane kwingi, lakini utajulikana tu bila kupigana vita fulani ama bila kupatana na challenge. Yeah. Mambo mengine yanatokea kama Goliath mbele yako ili ya kuintroduce wewe David ufike ikulu. Kwa hivyo yakitokea, yaanza kuyaona na macho ya Mungu na upigane ukiwa unajua Bwana, hii lazima nishinde, haina otherwise. Watu wa Mungu hawapotezangi vita. Huu unapigana na njia nia moja kwamba at the end of it all I will have the victory, na it is guaranteed. Wale wote ambao walitangulia hakuna mwenye alipigana akiwa na imani akashinda. Kwa maana Bwana hata kuwaibisha, Bwana hata kupungukia, Bwana hata kuacha. Hiyo ndio jambo unafaa utembee nao mchana na usiku, na ukiona jambo ujue ni opportunity ya Bwana kukupeleka kiwango kingine. Amen. Simama kwa miguu yetu. Oh, thank you Lord Jesus. Inua mikono yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba neno lako likazae matunda kwa maisha yangu mafungu 100. Imani yangu ikainuke, kila vita ambazo zinaniinukia zikafike kikomo. Hata haya majira Bwana, nikifunga na kuomba huu mwaka wote, kila wakati nikijiweka kufunga na kuomba, nikapokee matokeo, nikapokee matokeo, nikapokee matokeo. Vita zote zikafike kikomo, mambo yote maovu ambayo yasimama mbele zangu yakaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kichawi ambao zuia hatima yakavunjike vunjike, yakaishiwe na nguvu, yakafike kikomo. Hayatanizuia, hayatazuia biashara yangu, hayatazuia jamii yangu, hayatazuia ndoto zangu, hayatazuia watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza majira mapya. Sema, natangaza ushindi mkuu, natangaza kuinuliwa na Bwana, natangaza njia ikaonekane mahali ambapo pamekuwa hapana njia, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila vita zifike kikomo siku ya leo kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa biashara yangu, magonjwa yote yayeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Sema nguvu za kichawi hamuna mamlaka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tawala zote za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema huu mwaka, sema huu mwezi nitainuliwa na Bwana viwango na viwango, kila milango ya kufunguka ikafunguke kwa wepesi kwa jina la Yesu. Sema milango ya utajiri funguka kwa jina la Yesu Kristo. Sema huu mwezi ni mwezi wangu wa kuinuliwa, lolote nilifanyalo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila mlango wa kufunga ikafungike kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, jiombe jinsi ungetamani Bwana atende. Pambana na chochote ambacho kimesimama kana kwamba kinazuia ndoto zako, kinazuia hatima yako. Tangazia kwamba ina mamlaka. Itangazia kwamba umejua, kwamba umefahamu kwamba Bwana anaweza, kwamba Bwana anaweza, kwamba Bwana anaweza. Na itatokea kumalize, imetokea kuinua upeo mwingine, na haya majira nguvu zote, tawala zote zianguke. Gonjwa yeyeyuke, kila Bwana nguvu, kila Bwana miungano ambao zuia hatima na zitamatisha, I scatter in the mighty name of Jesus. Grace to rise, grace for breakthrough, anointing to come. In the mighty name of Jesus, I command doors to open up, command doors of finance to open up, doors of job to open up, doors of goodness to open up. Oh, in Jesus' mighty name, I declare breakthrough. I declare the lifting of God. I declare the peace of God. I command battles to cease. I command battles to cease. Forces of darkness to come to naught. In the mighty name of Jesus, I declare breakthrough in this month. I declare breakthrough this week. I declare Joy and gladness shall be our portion continually. I thank you and I give you glory. I give you praise, mighty God. Be lifted, be exalted. Let the burden be lifted. Let the long term issue, Lord, be dominated. And let there be a new page in the lives of your people. You are faithful, you are mighty. You are great, I love you. You never change, oh Lord. Be exalted forever. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Salimia jirani yako, mwambie Bwana amekutendea.